Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Msimamo wa ligi kuu ya Vodacom baada ya mechi zilizochezwa leo Mei 15, 2021. Timu ya kwanza ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 61, na timu ya pili ni Yanga Sports Club, wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 58. Huku pia timu ya tatu ni Azam FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 57, na timu ya nne ni Biashara United FC, wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 44, na timu ya tano ni KMC FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 41, na timu ya sita ni Polisi Tanzania FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 38, na timu ya saba ni Dodoma Jiji FC, wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 38. Hapa kwa Polisi Tanzania na Dodoma Jiji wanatofautiana mchezo mmoja, lakini pia wanalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Na timu ya nane ni Ruvu Shooting FC, wamecheza michezo 28 na jumla pointi 37, na timu ya tisa ni Tanzania Prison, wamecheza michezo 28 na jumla pointi 37. Hapa kwa Ruvu Shooting na Tanzania Prison wanalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Na timu ya 10 ni Namungo FC, wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 36, na timu ya 11 ni Mbeya City FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 33, na timu ya 12 ni JKT Tanzania FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 33, huku pia timu ya 13 ni Coastal Union FC, wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 33. Hapa ni Mbeya City, JKT Tanzania, Coastal Union wanalingana point 33 kwa 33, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Na timu ya 14 ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 31, na timu ya 15 ni EF FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 31. EF na Mtibwa wanalingana pointi 31 kwa 31, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pia timu ya 16 ni Gwambina FC, wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 30, na timu ya 17 ni Kagera Sugar FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 30. Na Gwambina lakini pia na Kagera Sugar wanalingana pointi 30 kwa 30, tofauti ni magoli ya kufunga lakini pia na kufungwa. Na timu ya mwisho ambayo iko mkiani hadi hivi sasa ni Mwadui FC, wamecheza michezo 29 na jumla ya pointi 19. Ya wondo msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania mara baada ya michezo iliyochezwa hii leo katika viwanja tofauti tofauti. Unauzungumziaje msimamo huu lakini pia na ligi ya Vodacom Tanzania? Share maoni yako ipata comment in the comment section. See you next. Bye bye.